Naam, kutoka Ismailia Misri, nadhani tumeona kikosi ambacho kimeweza kukutana na kocha ili kwa ajili ya kuendelea na session nyingine ambayo ya kila siku inayoendelea. Na sasa hivi kama tunavyojua kila kitu lazima kianze na dua. Tunaye ripota wetu kutoka Misri ambaye atatupa habari nzima kuhusu kocha ambavyo wanavyoendelea na mchezaji mmoja mmoja.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wazuri. Lakini kitu ambacho kwa kimenifurahisha zaidi ni kumpata namba 6. Yaani namba 6 ile yenyewe namba 6
Nasikia Mukwala amewaka.
Ambaye ni
ambayo tulikuwa hatuna miaka yote tulikuwa na safa. Ambaye ni yule Nigeria Okejepha, si ndio?
Okejepha.
Ndio mtu ambaye kasajiliwa pale. Sasa yule mimi na zamani yangu yote nampa yeye kwa sababu tumehangaika muda mrefu sana baada ya kutoka kina Tadeo Lwanga, ametoka kina Malema Mafisango, tu alitoka si nani yule Brazili, nani yule alitoka. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wametoka tuyapata nafasi ile. Naona huyu Nigeria ambaye kasajiliwa safari hii ndio mchezaji ambaye naona mimi kwangu mimi ndio ataenda kulikamata dola kubwa.
Nasikia watu wanakuambia na kiwasha kwenye mazoezi ambayo tayari Simba ameanza hapo, Ismailia wanakuambia na kiwasha kweli kweli.
Na yule mtu ni hatari.
Okejepha anapiga anapiga.
Unajua yule kakataa kwenda Leicester City
Ah,
ya England kucheza ligi kuu.
hapa
Kaamua kuja kucheza Simba. Unajua Simba kuna nafasi 5 Afrika, sio? Pamoja kwamba tunashiriki mashindano ya shirikisho safari hii, lakini sisi ndio tuko nafasi ya 5. Sawa? Hiyo timu yako kubwa ambayo wanaoimba sana wachambuzi, sio maredio yote wanaimba, iko sio nafasi ya 16. Yaani bado sisi pamoja kwamba mashindano ligi zimeisha, sisi tumeshiriki, tumepata, hatujapata ubingwa, tunaenda shirikisho, lakini tumepanda nafasi moja kutoka nafasi 6 kwenda nafasi ya 5 kwenye vilabu bora vya Afrika.
Ubora huo umesababishwa na nini?
Timu Simba ni timu kubwa na Simba wanaangalia pointi. Watu jua wanaangalia wachezaji au mnaangalia kucheza na EF, sasa Simba imechukua pointi hizi siku nyingi. Kuna watu wameshuka pale kwenye ligi zao, kwenye mashindano ya CAF yaliyoisha. Simba sisi tuko vizuri kwa sababu tumeingia robo finali. Umeona? Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana sisi kwenye makombe ya Afrika. Na safari hii ili shirikisho tunaenda kulichukua. Tushachukua shirikisho sasa mwakani tunataka tukamata hilo klabu bingwa Afrika.
Hivi Alberto, kwa hiyo ina maana yule Osomba Onana hamuhitaji tena? Maana hayupo kwenye safari ya Misri, hajaonekana.
Hajaonekana, ndio maana nakwambia Simba tunajenga timu ya ushindani.
Kwa hiyo yule naye pia
Simba tunajenga timu ya wachezaji ambao kwamba tunataka wachezaji ambao akifanya kitu uwanjani afanye kweli. Sio unafanya kitu afu unaangalia jukwaa. Zama za jukwaa sasa hivi tumezia.
kwa hamtaki tena.
Hatutaki zama kwa hatutaki.
Bisho hamtaki.
Sio tunataka kazi uwanjani. Umekuja Simba unacheza mpira ulipwe, ucheze mpira, cheza mpira. Lakini mambo kwa sisi ufanye hiki ili tukushangilia, hapana. Haya mambo yashapitwa na wakati.
Teka magoli Jobe wanakwambia alivyokuwa anakuja anaingia Simba, msemaji wa Simba anakwambia mchezaji mrefu kuliko goli. Anakwambia wow, kupiga tu wow, Jobe vipi naye? Na hayupo.
Joba hizi ndio wachezaji ambao tulibahatisha. Sasa mchezaji kasajiliwa na Mangungu atakuwa mchezaji maana wewe.
Si mrefu kuliko goli.
Sasa kasajiliwa na Mangungu, sasa Mangungu anajua wachezaji. Mangungu anatoa vituko, yaani unajua Mangungu anatoa vituko, hata anashangaa mpaka sasa nini yuko pale Simba. Yule Mangungu anatakiwa aondoke. Kwa sababu kafeli, yani uongozi wake kafeli. Ndio tabu yote hiyo sisi tunatukanwa ile ni yote Mangungu. Lakini yote kwa sisi tumeacha mwekezaji kaliona hilo, kaita misumari sasa. Yaani kawaonyesha Simba itaka wachezaji watakuja Simba, wachezaji wa aina gani? Ndio wachezaji ambao wamesajiliwa Simba safari. Ndio wachezaji ambao wanatakiwa wacheze Simba.
Muda mfupi uliopita Babacar Sarr akapewa thank you ndani ya Simba. Ukiangalia wachezaji ambao waliingia katika dirisha dogo, katika wachezaji ambao kidogo walikuwa wanapewa matumaini kidogo, alikuwa ni Babacar Sarr, akapewa thank you. Wengi walikuwa wanakuambia Jobe shughuli hakuna, Osomba Onana shughuli hakuna, lakini kati ya Babacar Sarr na Freddy kidogo walikuwa wanapewa max ya kuendelea kubakia Simba. Sasa Babacar naye kapewa thank you wana Simba. Hapo vipi nao mambo napo yalikuwa magumu pale?
Babacar Sarr ni mchezaji ambaye alikuja kutusaidia pamoja na kwamba amepewa thank you, lakini katusaidia ni kwa kipindi fulani kipindi ambacho yupo. Lakini sio mchezaji ambao atakupa mafanikio moja kwa moja. Kwa sababu kama tumeweza kumwacha Kanute. Kanute Simba tumeamua kumwacha Kanute. Babacar Sarr ana nafasi gani Simba? Kwa hiyo tunashukuru Babacar Sarr kwa kipindi chake ambacho Simba katufanyia kacheza vizuri, lakini sio kwa kiwango ambacho tunakitaka. Yaani ni wachezaji ambao kama Babacar Sarr, Jobe, ni wachezaji ambao tuliwachukua kwa sababu tu ya tunahangaika kupata wachezaji wazuri na tuna mashindano makubwa, tukaangalia bora tuwachukue. Lakini ukiangalia nyuma yake kama Babacar Sarr alikuwa miezi 8 hajacheza, si ndio? Ni kwa ukikuuliza Jobe ulikuwa unamjua wapi wewe? Umeweza kumjua akiwa Simba. Yaani hatujui kwenye ligi ya kwa ligi gani. Umeona?
Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao tunawashukuru kwamba wametusaidia kwa kipindi walichokuwepo, lakini tumewaambia sasa nyinyi nendeni, tunataka wachezaji ambao wana uwezo kucheza Simba na sio uwezo tu wa kufikisha Simba katika sehemu ambayo tunaitaka. Simba tumepotea sasa hivi. Yaani kiasi kwamba mpaka yani baadhi ya klabu ya nchi zinatuza, yani kwanza zinashangaa kwamba Simba amekuwaje. Sasa ule ufalme wetu sisi ambao tumeupoteza tunataka turudishe. Tunarudisha vipi? Kusajili timu ambayo ya ushindani. Kwanza tumeangalia wachezaji, umri wao, tumeangalia mataifa walikotoka, tukaangalia na uwezo wa mchezaji. Hatukuangalia kiwango cha mchezaji. Kiwango cha mchezaji utakiona kwa mechi moja, si ndio? Au mbili. Tumeangalia daraja la mchezaji. Ndio maana tumeona kama mtu tumeona yule unamtaja yeye pale, ni ile kiwango chake, daraja lake ni la juu. Sio la mchezaji ambaye unasema atakuja kufikiriwa sana Simba, hapana. Ni mchezaji ni hatari sana. Tumeona clip zake, tumeona ligi alikotoka, nani MVP alikotoka. Kwa hiyo nafikiri Simba atatusaidia. Sasa mtu kama Bakari Sali tunamshukuru. Umeona mpaka wengine wamekimbia. Mtu kama Chama sio kwamba kapenda kuondoka Simba, kakimbia kwa sababu alikuwa sasa anakuwa benchi.
Albert.
Anacheza
Sio kama mlikuwa bado mnamhitaji Mwamba Lusaka.
kwa umri ule alikuwa nao. Anacheza namba ngapi? Namba gani sasa angecheza pale?
Yangu wanakuambia umempa silaha adui yako. Umeona Yanga pale wanavyowatisha sasa hivi na Mwamba Lusaka.
Tukata.
Umeona picha moja na trend ikiwa Mwamba Lusaka Pacome Zouzoua. Na leo kama unavyojua kwamba taarifa ya kuongeza mkataba mpya Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga. Ile haijawatisha ile. Mbona tetemesha ile.
Ase, mimi nachoangalia wachezaji wangu, mimi siangalii timu imesajili wachezaji gani. Kwa sababu kwanza naona wamesajili wastaafu wengi ni wazee. Alafu leo hii unatuambia kuhusu Aziz Ki, eh? Aziz Ki wamecheza kama vile picha, unajua ile tamthilia ya Futui, unaikumbuka? Ndio ilikuwa vile. Yaani mchezaji amemsajili wao alafu baadaye wanatuzunguka ni kwamba alikuwa wamesumbuka sana. Wewe inaingia klini eti mchezaji anasema kakataa milioni 91 kwa mwezi eh? Aje kuchukua milioni 30 ya Yanga. Hakuna timu ilikuwa inamtaka Aziz Ki. Full stop.
Wewe Mamelodi Kaizer Chiefs.
Wangemtaka angemchukua.
Simba pia kama mnamtaka nene.
Na tungemtaka sisi Simba tungemchukua, lakini hakuna timu ilikuwa inamtaka Aziz Ki. Kwa hiyo wale wamecheza futu yao, wani wao wamejitekenya wakacheka wenyewe. Siko tunawaangalia tu. Simba tunaangalia timu yetu sisi kama Simba. Wachezaji ambao tumewasajili wakina Mukwala tu tunaangalia sisi sasa hivi. Tumeona bwana kina Mutale tunaangalia wale sasa hivi.
Mukwala. Bonge la jitu.
Hatari.
Mukwala unaambia yule anafunga kuliko anakuambia anafunga hadi.
Nafasi tatu mbili anarudi katikati.
Mukwala.
Hatari yule.
Alberto.
Nafasi tatu mbili anarudi katikati.
Kwa mazoezini anafanya balaa huko.
Ndio aina ndio. Unaona mambo aliyofanya jana au leo muangalie vizuri.
Mukwala huyo.
Bado pale kuna hatari. Yaani Simba sio tumeamua kufanya kweli. Na bado kuna mtu pale mmoja bado hatujampata. Ndio tunapambana naye.
Kanzu nini?
Tunapambana naye. Yule akiingia yule pale game over.
Mmemaliza shughuli.
Tumemaliza shughuli.
Au kuna mkono wa mtu ndio maana mpata.
Upande wa beki tushamaliza.
Kuna mkono wa mtu.
Achana na mkono wa mtu, sisi tunapotaka mtu tunaona anatuzingua tunamwa. Mbona tumtaka yale tumemsajili wakatuzingua tukatuleta mashine zingine kutoka nje. Kwamba kuonyesha kwamba sisi kocha sio mchezaji ambaye tunamng'ania sana kwamba bado bila Lawi sisi hatuwezi kwenda Simba. Tunamwacha Lawi, sheria ifuate mkondo wake. Lakini ngoja tutasajili mchezaji ambaye atatusaidia. Isije kama mchezaji baadaye kaonekana kasajili Costa, kasajili Simba, kasajili si wapi, alafu anakaa benchi, afungiwe, afu sisi tukakosa kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tumeamua kusajili mchezaji mwingine wa kukava ile nafasi.
Fadlu Davids, kocha mpya ndani ya Simba. Kocha ambaye wanakuambia, wapo wanakuambia kwamba CV yake sio nzuri sana ndani ya soka la Afrika. Alikotokea alikuwa ni kocha msaidizi. Kuja ndani ya Simba unadhani atakuja kuifanya Simba ifikie malengo? Kutokana wapo wenye mashaka ya kwamba hana rekodi hizo kama ambazo alikuwa nazo akina Benchika, kama ambazo alipita nazo akina Zoran Mark. Hana rekodi hizo, wanakwambia hivi.
Kuna makocha wengi walikuja Simba walikuwa sio kocha wa kwanza kwenye timu walizotoka. Na ukiangalia hivyo utakuwa na feli. Tumemuona Arteta sasa hivi. Umeona Arteta? Tumeona Arteta. Arteta ni mchezaji alikuwa Arsenal, katoka Arsenal akaenda akawa chini ya Guardiola pale Man City, si ndio? Sikapewa Arsenal. Arsenal imefika nafasi ngapi safari? Wameenda kwenye ubingwa wa England mpaka dakika za mwisho. Si ndio? Kwa hiyo usiangalie kwamba eti katoka kuwa labda kocha namba 2 au labda alikuwa assistant kocha kwenye timu fulani.
Tunaangalia Simba kwanza, tumesajili wachezaji vijana, si ndio? Na ule kocha tumemsajili sisi, tumeangalia kwanza kipindi cha nyuma alikuwa anafanya nini. Kiuhalisia yule ni forward. Simba tumesafa sana kupata magoli. Kwanza tunajua yule atatumarishia kwenye upande wa ufungaji magoli. Ni mtu ambaye analijua goli. Kwa hiyo washambuliaji ambao wamesajiliwa watapata magoli. Na hatuangalii kwamba akatoka Raja kwamba alikuwa kocha namba 2. Tunaangalia sisi Simba atatufanya nini kutokana na jinsi alivyo. Na wachezaji wetu ambao tunao. Focus yetu sisi ni kuangalia mbele. Unaweza kumchukua, tulimchukua Nabi. Ukisema hivyo tulimchukua Nabi. Si ndio? Alikuwa na profile kubwa. Akaja kufanya nini Nabi? Timu imeshika nafasi ngapi? Kwa hiyo kocha mwenye wasiwasi wa kocha atakuwa na wasiwasi wake hivi binafsi. Yaani watu jua hawakosi maneno ya kuongea. Kila mtu ataongea lake. Yaani tuseme usajili watu tumetoa usajili watu wamesajili wachezaji. Wamehama sasa waenda kwa kocha. Waenda kwa kocha tena kwa kitu kingine. Umeona? Kwa hiyo Simba kama Simba sisi tuna programu zetu. Tuna mikakati yetu ambayo tunaifanya Simba kama Simba. Kwa hiyo hatusikii mtu mwingine akasema nani, si mchambuzi kaongea kitu gani au mtangazaji.